Kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kila kijana uzaliwa ameweka rehani, amewekwa rehani kwa akika yake, yuko bondi mpaka akombolewe kwa akika. Kama mwanao hujamfanyia akika, yuko rehani, hujamkomboa kwa pesa chache sana, shilingi 50,000, 100,000, lakini najua birthday umemfanyia au tunawafanyia zaidi ya mara 10 katika umri wao, lakini kumbe yuko rehani, amezuiliwa. Kijana yuko rehani kwa akika yake, maana yake hawezi kumnufaisha mzazi wake. Katika kauli moja ya kwanza akasema, ikitokea mtoto akafariki kabla hajafikia umri wa baligh, basi hatopewa fursa mtoto huyu kumwombea shafaa mzazi wake siku ya Kiyama. Na hii ni bonus kwa wote ambao wamefelewa na watoto wao wakiwa bado watoto wao katika umri wa miaka chini ya baligh. Siku ya Kiyama Allah atawapa nafasi watoto waombee wazazi wao shafaa, msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awatoe katika moto wa Jahannam. Mtu ambaye hakumfanyia mwanaye akika, hili kamwe alipati katika maisha yake na baada ya kifo chake. Wanazuoni wengine wakasema mahbusun, kwamba hakika ni himayatun lil aulad. Hii ndiyo sababu ya kumkinga mtoto na mashetani na madhara na maafa na shida mbalimbali ambazo zilikuwa zimkute, basi unamlinda kwa hakika. Maana yake usipomfanyia yungali rehani, hupati faida ya hizi faida za kumlinda mwanao. Hukumu ya hakika ni nini? Qad ikhtalafa alulamau fi hukmiha, maulama wametofautiana juu ya hukumu ya hakika. Baadhi yao wakasema ni wajib na baadhi ya wengine wakasema ni sunna. Likitokea jambo linatofautishwa au wanazuoni wakakinzana ni wajib au sunna, tafsiri yake jambo hilo ni katika mambo muhimu mno, ai ni sunnatul muakkada, ni sunna ile kokoteza uliotia mkazo kuliko sunna zingine. Maana yake ushahidi kuona watu wanasema ni wajibu, wengine ni sunna, maana yake jambo hili lina umuhimu sana na ulazima katika maisha yetu kuwafanyia wanetu aqiqa. Wadalilu thubutiha, ama ushahidi wa kuthibiti kwamba hakika ipo kisheria, si ya uzushi wala si ya kuokota okota, ni matendo yake au tendo lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye alimchinjia mjukuu wake Hassan na mjukuu wake mwingine Hussein. Lakini pia masahaba radhiyallahu anhum walifanya hivyo kwa watoto wao, lakini pia wema waliotangulia nao walifanya hivyo kwa watoto wao. Kwa hili jambo lipo kisheria. Lakini ni wajibu wa nani jambo hili? Ni jambo la wajibu kwa mzazi hasa wa kiume na pia mzazi wa kike akiwa na uwezo wa kufanya hivyo, na pia ruhusiwa hata babu wa mtoto upande wowote ule, kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyofanyia hakika Hasan na Hussein ambao ni wajukuu kupitia binti yake Fatima radhiyallahu anha. Ni wajibu wa mzazi kumfanyia hakika mtoto wake. Namna ya kugawa hiyo hakika yenyewe baada ya kuchinja hakika, kama ni mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike au mbuzi wawili kwa watoto wa kiume. Katika sheria hakuna mfumo maalum, imewekwa mutlaq, imewekwa wazi jambo hili. Unaweza ukamchinjia mwanao kisha nyama ile ukaila yote nyumbani kwako na familia yako, au ukaigawa yote nyama ile kwa watu ambao wanahitaji. Lakini pia unaweza ukagawa athlatha, makundi matatu matatu, theluthi moja ukala nyumbani kwako, theluthi nyingine ukawagawia maskini kwa faraja wasiojiweza, na theluthi ya pili ukatoa zawadi kwa wenye kujiweza. Hiyo pia ni katika ugawaji wa hakika, na hapo hakika imeisha, hakuna majambo mengine. Hakuna kwamba kuvunja mifupa haifai, ni mambo ya uzushi wala hajathibiti hayo. Wakati wa hakika ni siku ya saba ya mtoto kuzaliwa, na pia ruhusiwa baada ya hapo kwa muda wowote ule ukipata uwezo mfanyia hakika mwanao, lakini iliyokuwa sunna ikiwezekana na vizuri zaidi afanyiwe siku ya saba mtoto. Na hapa kuna majambo yanazungumzwa zungumzwa, wasema 40, mtoto hajatoka 40 bado. Jamani, hakuna hii 40 ya mtoto, hakuna 40 ya kutoka mtoto. Haya ni mambo tunayazungumza tu. Asili ya 40 ni kwamba kiasili mwanamama anapojifungua huenda ada ya nifas kwa masiku 40 ghaliban, mara nyingi na kuwa hivyo, lakini inawezekana akawa ni chini ya hapo ya 40 au ikawa zaidi ya 40. Baada ya 40 kutoka nifasi anajitoharisha, hiyo ndio 40 inayozungumzwa, ikatolewa kule ikaja kwenye mtoto. Hausiki mtoto na 40. Lakini pia ni sunna kuitwa jina mtoto siku ya saba, ijapokuwa pia inaruhusiwa kumuita mtoto jina katika siku hata ile ya kuzaliwa. Ushahidi wa haya ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mtoto anafanyiwa haka siku ya saba, wa yusamma, na pia anapewa jina siku ya saba. Lakini ushahidi mwingine kutoa jina siku ya kwanza kuzaliwa ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume aliingia katika familia yake siku moja kwa mkewe Maria al-Qibtiyya, akasema ulida li al-laila waladun, leo usiku bana nimejaliwa mtoto wa kiume, samaituhu Ibrahim, nimemuita Ibrahim. Maanake siku ya kwanza ile ile alimuita jina. Kwa hiyo imethibiti pia hata kumuita jina siku ya kwanza, wala hakuna shaka yoyote. Sura nyingine kumuita jina ambalo ni zuri mno. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tasammau bi asma'il anbiya, itaneni au waiteni wanenu kwa majina ya mitume.
Wa ahabbu al-asma ila Allahi Abdullah au ma ubida Abdullahi wa Abdurrahman, na majina mazuri mno mbele ya Allah ni yale ambayo yanasema Abdullah au Abdurrahman. Lakini pia ruhusiwa kumwita jina lolote lile ambalo ni zuri, babu yake la bibi yake, lile lina maana nzuri, yote hii inaruhusiwa.